Hakutangaza. Tunaingia msomaji, leo tunamjadili Mtume Muhammad, utume wake msomaji. Nani kampa kwanza? Kwanza nipo Qur'ani 4:79, alafu tayarisha hadithi leo ziko nyingi
Kwamba Uislamu chimbuko lake umeanzia.
Ambayo inazidi kutambaa kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, ambao ndio sehemu ambao wahadhiri wengi wachungaji wamepata nafasi ya kuweza kuongelea maneno yao dhidi ya Uislamu. Na leo nitaka niwakumbushie Uislamu kwamba tumefungua rasmi kipindi cha kujibu hoja za Wakristo katika tengenezo la kitabu ambalo limeitwa au kitabu ambacho kimeitwa Uislamu kuwa ni tengenezo la Ukatoliki, ama Ukatoliki ndio umetengeneza Uislamu na kumpa Muhammad utume. Haya ni maneno ambao Wakristo wametengeneza sana na vitabu vimetembea mitaani na uwanjani. Nadhani kama labda ukiwa huko nyumbani ndio utakuwa hujapata bahati ya kuweza kukutana na vitabu hivyo na hoja mbalimbali za Wakristo dhidi ya Uislamu. Nitaka tu niwakumbushie Uislamu kwamba leo hii Uislamu unapigwa vita kila kona, kila sehemu. Ila kinachonipa moyo mimi binafsi kwanza ni kwenye aya mbili za Qur'ani ndio zinaonyesha kwamba haya yanayotokea yamenifanya kuelewa kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na Muhammad kuwa ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mojawapo katika aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu kwa vinywa vyao hao makafiri. Mwenyezi Mungu anasema wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Hawataweza hawa jamaa. Mwenyezi Mungu ataifanya Uislamu nuru yake ipate kushinda dini zote, japokuwa makafiri watachukia. Kwa hiyo kila anayesema kibaya juu ya Uislamu tayari tumeelewa kwamba miaka ambayo imepita, karne ya 7, Mtume alikuwa ameshawahi kuyazungumzia haya maneno kwamba kuna watu ambao wataupiga Uislamu vita, kutaka kuuzima Uislamu. Na kweli kwenye mitandao utakutana watu wanasema kwamba wanapambana ili kuufuta Uislamu, yani wauzime Uislamu kwenye dunia. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anashatuambia kwamba wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, Mwenyezi Mungu ataijalia hii Uislamu upate kushamiri, Uislamu upate kukua, Uislamu upate kushinda, japokuwa makafiri watachukia. Hii ni moja katika aya ambazo zinanifanya mimi kuelewa kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya nyingine ikanifanya kuelewa kwamba Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile ambayo Mwenyezi Mungu anasema katika sura Ar-Ra'd, anasema Allah baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitabi. Allah anasema kwamba wanasema wale waliokufuru kumwambia Muhammad kwamba we Muhammad kuwa si mtume. Mwenyezi Mungu anasema qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, kwamba Mwenyezi Mungu uambie kwamba Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kwamba Muhammad ni mtume. Wa man indahu ilmul kitabi, na kila mtu ambaye mwenye kuwa na elimu ya kitabu. Hawa wanakusudia hapo ni maahlu kitabai, ni Mayahudi na Manasara. Kila aliyesoma Taurati iliyo sawa, aliyesoma Injili iliyokuwa sawa, ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Kwa hiyo haya maneno yamenifanya kwamba nitegemee kuwa nisitafute ushahidi wa Muhammad kuwa ni mtume kwa watu, hapana. Inanitosheleza kujua kwamba anayetemwa nyie, anayeshuhudia kwamba Muhammad ni mtume ni Allah peke yake. Kwa hiyo hii imenifanya kuelewa kwamba kila anayemtukana Muhammad kuwa ni kafiri, na asingepatikana kafiri asingekuwepo Muhammad kwa kutukaniwa. Kwa hiyo Qur'ani imeonekana wazi ya kwamba Muhammad ni mtume kwa sababu kile ambacho Mungu alisema kimedhihirika na makafiri wamedhihirika kwamba lazima mtukane Nabii Muhammad. Sasa kwenye tengenezo lao ambalo ni pani kiini na introduction ya mada yetu ni ile ambayo tumezungumzia kwamba anasema kuwa Ukatoliki ndio unaotengeneza Uislamu, ama Uislamu ni tengenezo la Ukatoliki. Ndio anwani ya mada ambao usiku na mchana pale tutakapojaliwa uhai na afya tutakuwa tunazungumzia nukta kwa nukta mpaka tumalize tatizo na migogoro ya Wakristo kwenye mgongo wa ardhi. Tuseme insha Allahu Taala, na Allah atuongoze, Allahumma amin.
Kuna aya mojawapo ambayo ndio itakuwa kiingilio chetu, na taenda tunatoa vigezo mbalimbali ambavyo Kristo anamzulia mtume uongo. Aya ya Qur'ani ya Suratu Nisa aya yake ya 79, ni sura ya 4 aya ya 79. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume kwamba na uwema unaokufika unatokana na Mwenyezi Mungu, na ubaya unaokukuta unatokana na nafsi yako, haukutenda haya mwenyewe, nasi tumekupeleka kuwa mtume kwa watu na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hii ndio akhbar ya maneno yote ya Wakristo hapa, kwa kutafuta nasi ni kina nani ambao wamesema kwamba tumekufanya kuwa mtume kwa watu, au tumekupeleka kuwa mtume kwa watu. La pili, pale ambako Mungu anasema Mwenyezi Mungu ameshuhudia. Hii ikaonekana kwamba Wakristo wakasema kuwa aliyemfanya Muhammad kuwa mtume sio Mwenyezi Mungu, bali ni hawa wanaotajwa kwamba ni nasi. Na hapa kwenye nasi kila Mkristo anakagua vile anavyotaka. Kuna wale ambao wanasema kwamba mtume alipewa utume na mapadiri kwa sababu jamaa yake, mke wake mtume Bibi Khadija alikuwa na ndugu yake ami wake ambaye alikuwa ni padiri, na mmoja ambaye alikuwa Mkristo, alikuwa ni Mnaswara ambaye alikuwa anaitwa Warka bin Naufal, ambaye alikuwa ni jamaa yake na Bibi Khadija. Wakati mtume alitoka kwenye Jabal Hira ambayo ni Jabal Nur, alikuja kule pangoni, mtume anakuja kwa Bibi Khadija akamwambia zamilun zamilun. Ikaonekana Bibi Khadija akamfunika mtume manguo, akajua kwamba mtume ameshikwa na homa. Wakati homa ya mtume ilipotulia, alimuuliza mtume, mtume akamweleza kisa chote. Haya maneno yako katika vitabu mbalimbali, katika vitabu vya wakezi mtume na katika vitabu vya maisha ya Nabii Muhammad. Sasa wakasema Wakristo wanatengeneza hoja kwamba hapo Bibi Khadija alipokuwa ameongea na mtume, Bibi Khadija alimwambia Nabii Muhammad, kwa mambo ambayo nakuona kwayo, kwa tabia uliyokuwa nayo, kwanza wewe una tabia nzuri, unatizama jamaa zako, unawasaidia watu hata usiowajua, yani wewe ni mtu mwema, naona kwamba shetani hawezi akakuchezea, naona kwamba wewe ni mtume, wewe ni nabii. Hoja la kwanza ni Bibi Khadija kumwambia Muhammad kwamba ni mtume. Akamchukua Bibi Khadija mpaka kwa Warka bin Naufal kwenda kumwambia jamaa yake kwamba huyu mtoto wa ndugu yako ametokewa na kadha wa kadha. Kwa hiyo Warka alikuwa ni mzee tena mkongwe, alikuwa ameshakuwa ni kipofu. Alijua ni mtu ambaye amesoma vitabu vya zamani na alielewa kwamba kuna utabiri wa mitume ambao ulitabiri ujio wa Nabii Muhammad. Lakini Wakristo wanaposema haya maneno hawadhihirishi kwa uzuri, wanaonyesha kwamba huyu alikuwa ni Mkristo akambashiria Muhammad kwamba ni mtume, na inaonekana kwamba alikuwa ni Mkristo. Wengine wanasema kwamba alikuwa ni Mkatolika. Kwa hiyo tengenezo la kwanza wanasema kwamba Muhammad alipewa utume na Wakatoliki. Kwa hiyo hiyo nafsi ya kwanza sana kikundi sehemu cha Wakristo kimesema kwamba hii nasi imeonekana kwamba ni Wakatoliki ndio waliompa utume Nabii Muhammad, kwa sababu mkewe Bibi Khadija alikuwa na ndugu yake Warka bin Naufal ambaye alikuwa nani? Mkristo Mkatolika. Pointi ya pili, baadhi kundi lingine linatokea nasema kwamba hapana, huyu Muhammad amepewa utume. Hii neno nasi inatokana na sura ya 72 yake ya kwanza kuruka yake ya 14, pale ambako inasema kuwa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume kwamba kumbuka tulipokufunulia kundi la majini, tukakuletea kundi la majini kuja kuisikiliza Qur'ani. Aya yake ya 14 inasema kwamba nasi wako miongoni mwetu ambao wamesilimu na kuna wengine miongoni mwetu ambao wamekengeuka. Kwa hiyo kundi la pili la Wakristo likasema kwamba hii nasi yawezekana ni lile kundi la majini ambalo limesema kwamba nasi wako miongoni mwetu waliosilimu. Sasa hapa kuna kuwa ikhtilafu baina ya Wakristo kupiga Uislamu vita. Hatujue tukubali wale waliosema kwamba Wakatoliki ndio walimpa utume Nabii Muhammad, au tukubali wale wanasema kwamba majini ndio walimpa Muhammad utume, kwa sababu kundi la pili nasema kwamba hao nasi manake ndio wale majini, na huko Mwenyezi Mungu anasema kwamba nasi tumekupeleka kuwa mtume kwa watu. Maana hiyo nasi inaonekana ni kundi la pili ambalo ni kundi la majini. Ndio maana kuonesheni Uislamu kwamba Uislamu unapigwa vita kila kona. Msipofanya jitihada Na kutuinua kwenye kazi hii, tuelewe kwamba tutakuwa tumelala, lakini ndugu zetu wanaamka kwa kutengeneza hoja potovu dhidi ya Uislamu. Sasa nilitaka nisaidie nilete mwelekeo mdogo kabisa. Kama hii neno nasi imeshindikana kueleweka kwa Wakristo, manake watakuwa na tatizo ya Kiswahili na lugha, kwa sababu hata kwenye vitabu vyao itaonekana kwamba umeshindwa kuielewa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1:26-27, katika Biblia ya Katoliki inaitwa Biblia de Jerusalem, Biblia de Jerusalem, au wa Tanzania wanatumia ni Biblia ya Epilimato, Biblia yenye kuwa na aya na maelezo. Katika Mwanzo inasema kwamba 1:26 inasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ya pili 27, Mungu akamuumba mme na mke. Swali, tumfanye mtu. Neno tumfanye ndio nasi. Tumfanye nu kwa Kifaransa, nasi ndio hiyo hiyo nu inatumika hapo hapo. Lakini waliokwenda shule ya Kizungu Kifaransa najua kwamba nu inatumiwa, kuna nu de majesté. Kwa hiyo mtu anaweza akawa kama vile rais anataka kuprêter serment, hawezi akasema mimi rais, akakina anaweza akatumia akasema sisi au nasi tutafanya jambo fulani. Ndio unaweza ukasikia rais kwa Kifaransa akasema nous président de la République démocratique du Congo. Ametumia nous de majesté kwa kuonyesha kwamba hili jambo katika lugha ya Kifaransa linapatia. Na sisi wanafunzi tulipokuwa shuleni tunapomwomba mwalimu ruhusa kwenda chooni, tunamwambia mwalimu pardon monsieur, je vous demande la permission d'aller à la toilette. Unatumia vous kwa wingi na ile hali unaongea na mtu mmoja. Kwa hiyo hapa sasa tunaenda kwenye Biblia. Wakati Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, walikuwa wangapi? Kwenye maelezo ya aya hii inasema kwamba linapoonekana neno hili Mungu anatumia tumfanye mtu kwa mfano wetu. Neno tumfanye mtu linaonyesha ni ukubwa na cheo na sifa ya Mungu katika uumbaji wake, ya kuonyesha kwamba Mungu hakuwa na yeyote katika kuumba. Ndio maana katika 44:24 Mungu anasema kwamba tazama Bwana mkombozi wako, yeye alikuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana Mwenyezi, nizitandaye mbingu peke yangu, ni nani aliyekuwa pamoja nami? Oro huko ametumia tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana hii ndio lugha ambayo mubashara inaowashinda Wakristo kuweza kuielewa. Kwa Uislamu tukuona kwamba hili ni tatizo kwa Wakristo kuona kwamba maneno ambayo yako kwenye Qur'ani wanaieleza kwa ubaya, na maneno yenye kuwa ndani ya Biblia ndio wanataka kuifanya kwamba Muislamu akiwapa majibu akwambia hauna Roho Mtakatifu, maana Biblia ni upanga unaonoweka sehemu mbili, kwa hiyo hutoelewa mpaka uwe na roho. Oro ukisoma katika Hosea 9:9-7 inasema kwamba yule nabii mwenye kusema kwamba ana roho ni mpumbavu. Kwa hiyo unaposikia mtu atakwambia mimi nina roho, hamtaelewa kusema mimi nina roho, mwa mna roho. Ule mwenye kusema kwamba ana roho, Biblia inasema kwamba huyo ni mpumbavu. Ndio maana wengi wanashindwa kuielezea Qur'ani inaposema habari ya Nabii Muhammad. Sasa narudi kwenye aya ili niweze kumalizia. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba nasi tumekutuma, maanake alitumia ile uwingi ambayo ni uumbaji wake, ukubwa wake na sifa yake, katika zile cheo zake alizitumikisha kwa kumtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mungu mwenyewe anasema kwamba ameshuhudia. Ndio maana huko kwenye Qur'an tulipoanza aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu akamwambia kuwa qul kafa billahi shahida, kwamba Mwenyezi Mungu waambie kuwa Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Na ndio maana utaona katika Yohana 5:37 Yesu anasema kwamba Baba aliyenipeleka amenituma naye amenishuhudia, ambaye sura yake hamjawahi kuona wala sauti yake hamjawahi kuisikia. Kwa fasi yote Mungu ndiye alikuwa anashuhudia manabii. Kwa hiyo hiki ni kipengele cha kwanza, ni mlango wa kwanza kuonyesheni kwamba baadhi ya hoja na aya ambazo Wakristo wanashindwa kuzielewa. Lakini kwa kumalizia pointi hili ili niweke nanga pale ambapo Wakristo wanapata shida kuona kwamba Bibi Khadija akamwambia Muhammad kwamba wewe ni mtume, likaonekana zogo na mgogoro mkubwa sana. Ilikuwaje kwa Bwana Yesu? Ukisoma katika Yohana 1:19, yule mwanamke alimwambia Yesu, naona kuwa wewe ni nabii.
Alimwambia habari kuwa baba zetu wameabudu katika mlima huu na sasa wewe unatuambiaje? Wakati Yesu alimpa majibu, yule mama alimwambia Yesu kwamba naona kuwa wewe ni nabii. Kama Muhammad atapingwa kuwa si mtume kwa sababu Bibi Khadija akamwambia kuwa ni nabii, mbona utume wa Yesu bado mnaukubali na ile hali mwanamke ndiye kamwambia? Na hakuna sehemu yoyote ambayo Mungu alimtajia Yesu katika vitabu vyenu kwamba akasema Yesu wewe ni nabii wangu. Haipo na utaikutana. Kwa hiyo hiki ni kipengele cha kwanza. Naomba Uislamu tukutane, tumefungua mlango rasmi. Kipindi chetu kinasema kwamba Uislamu tengenezo la Ukatolika, majibu yake hapa yamepatikana. Barakallahu fikum, usisahau kushare na kusubscribe. Tukutane tena katika vipindi vyetu, na Mungu atubariki, na tunakuombeni katika anwani yetu ambayo iko pale chini yako uweze kutoa msaada wako, kamera, kuweza kutoa mataa ili kwamba tupate sauti nyororo yenye kufaa na yenye kupendeza, na ili watu wapate faida. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.